MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa bado niko Unguja, ukipenda sema Zanzibar. Nakushukuru sana wewe mtazamaji wa chaneli yetu MBTV. Kipindi chetu ni DAA'WA MTAA KWA MTAA. Hapa niko Darajani na tunauliza swali moja pekee, ukipata umepata, ukikosa pia umepata. Yaani kukutana na mimi tayari umeshabahatika. Swali letu la leo linasema, je, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, khalifa wa kwanza wa Kiislamu, jina lake asili ilikuwa anaitwa nani? Kwa sababu Abu Bakar ni jina la umaarufu wake, yujulikana kama Abu Bakar. Lakini je, babake na mamake wamempatia jina gani asili? Tunahitajia majina matatu, na pia ukitaja mawili hatutakunyima zawadi. Mwenyeji wetu ikiwa ni huyu Mbaruku, ukiwa na yeye, yeye ni maskini wa Kibunda, lakini tajiri wa kupatia furaha kama umenuna utabasamu, na kama umehuzunika na unalia upate kucheka. Allah mbarikie kwa hilo. Mimi mwendeshaji kipindi ni Muhammad Bahero Muhammad, nyuma ya kamera tuko naye Omar Idarus, na mtu wa kwanza tutakayeanza naye kwa swali letu la leo ni huyu ambao kwamba ni mwenyeji wetu na anatuandalia takrima kutukirimu na juisi ya miwa. Juisi ya miwa ndio ishara tosha ya kuonesha uko Tanzania. Ni juisi yenye dawa, ni juisi inayopendwa, ni juisi ambayo kwamba ni tamu, pia ina faida katika mili yetu. Hapa niko Darajani, ukipenda pia unaweza kuja kununua kama mimi na unaweza kuja ukanywa. Naam, tunaweza endelea na kipindi au tukusubiri umalize?
Naam, naweza tukaendelea tu.
Haya bana. Mimi hapa naitwa Muhammad Bahero Muhammad, sijui kakangu aitwa nani?
Naitwa Abdallah Salum.
Tuko sehemu gani hapa?
Tupo Darajani Muzamil, msikiti wa Muzamil hapa.
Darajani, msikiti wa Muzammil. Haya, swali letu la leo kipindi hewani ni DAA'WA MTAA KWA MTAA. Ukipata umepata, ukikosa umepata. Yaani kukutana na mimi ni bahati isiyoelezeka.
Naam.
Tunauliza swali moja, ukipata tunakupa zawadi, na ukikosa hatukukebehi, hatukukejeli, hatukuzomi, bali tunakupatia elimu ya bure na zawadi ya kushirikiana na sisi. Je, uko tayari?
Nipo tayari.
Swali letu la leo linasema, khalifa wa kwanza wa Kiislamu jina lake maarufu anaojulikana nalo ni Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Hili ni jina la kubandikwa na jina maarufu. Je, jina lake rasmi alilopewa na babake ilikuwa anaitwa nani?
Ni hapa namjua hiyo, najua ile Abubakar Siddiq basi. Bado na hilo jingine
Abu Bakar Siddiq. Mtu anakuwa na majina mawili matatu kwenda mbele. Sasa ukisema Abu Bakar umetaja jina moja, la pili ni nani?
Siddiq.
Siddiq ni sifa, yani mkweli, si jina lake. Jina lake lenyewe aliopewa na babake ilikuwa anaitwa nani?
Jina lake hapo kidogo sijajua.
Hapo kidogo hujajua.
Aha.
Khalifa wa kwanza wa Kiislamu anaitwa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, si ndio?
Ya.
Hilo ni jina lake maarufu la kubandikwa. Je, jina lake alilopewa na babake lilikuwa ni lipi?
Jina lake halisi silijui.
Lakini mwenyewe Abu Bakar Siddiq amjua, khalifa wa kwanza wa Kiislamu.
Namjua. Naam.
Jina lake halisi alilopewa na babake ni lipi?
Silijui jina lake halisi.
Ulijua ama umelisahau?
Sababu kwenye vitabu vyangu imezungumza sana kwa Abubakar Siddiq. Ndio kwa sababu maarufu wake. Lakini uhalisia jina lake sasa lipata bado.
Khalifa wa kwanza wa Kiislamu anaitwa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Hili ni jina lake la umaarufu. Je, jina lake alilopewa na babake ilikuwa ni jina lipi?
Hapa nimechemsha, mimi nimemzoea kwa hii Abubakar Sadiq.
Kwa hiyo Abu Bakar Siddiq ni jina lake la umaarufu. Je, jina lake la alilopewa na babake ni lipi?
Ili si kusema ukweli silijui jina lake la halisi, na nalijua lakini nimesahau tu.
Umesahau. Basi mimi nakuanzia ili umalizie. Anaitwa Abdullah, Abdullahi. Je, babake ilikuwa anaitwa nani?
Abdullah Abubakar,
Abubakar ni jina la umaarufu, lakini si jina lake alilopewa na babake. Mimi kwamba jina alilopewa na babake ni Abdullahi. Je, babake sasa jina la babake ilikuwa ni nani?
sijalikumbuka kusema ukweli.
Sasa mimi naomba nikukumbushe. Yeye ilikuwa anaitwa Abdullahi ibn Uthman ibn Amir.
Abdullahi ibn Uthman ibn Amir. Hebu rudia tena.
Abdullahi Abdi Uthman Ibn Uthman Ibn Amir.
Ibn Uthman Amir. Mashallah, mashallah. Kwa hiyo nimekupatia elimu ya bure.
Naam, naam.
Naomba sasa nikupatie zawadi ya bure. Zawadi ya bure. Zawadi ya bure ni kitabu hichi. Kitabu chenyewe kinaitwa Silaha 40 za Muumini. Kimetungwa na Sheikh Nuruddin Kishki. Ni kitabu kimekuelekeza dua unazoomba kwa changamoto yoyote unaopata katika maisha. Lakini sisi hatuombi dua kwa kuwa tuna shida, tunaomba dua kwa kuwa ni ibada. Si ndio kaka?
Naam, naam.
Abubakar Siddiq ilikuwa jina lake lenyewe katika cheti chake cha kuzaliwa. Anaitwa Abdillahi ibn Uthman ibn Amir. Abdullahi ibn Uthman ibn Amir. Hao ndo majina yake matatu. Aitwa nani?
Abdullah ibn Usman Ibn Amir.
Ibn Amir. Mashallah. Sasa tushakupatia elimu ya bure, bado tukupatie zawadi ya bure. Naomba Mbaruku mwenyeji wangu uje umpatie zawadi ya bure huyo. Haya, mkabidhi zawadi yake.
Jazakallah.
Hicho ndo kitabu tunakupatia zawadi. Sisi zawadi zetu zinalenga sehemu mbili, chakula cha moyo na chakula cha mwili.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tumekosa kukupatia chakula cha mwili, lakini chakula cha moyo tumekupatia. Kitabu kimeandikwaje hapo unwani?
Silaha 40 za muumini.
Silaha 40 za Muumini.
Naam.
Mtunzi nani?
Sheikh Nuruddin Kishki.
Kwa hiyo ukiona kwamba upati wateja vizuri kuja kununua hapa, basi pitia uangalie ni dua gani utasoma wateja wajazane.
Nitakuwa na kitu tena. Jazakallah khair.
Ikiwa una dhiki ni dua gani utasoma, ikiwa una deni ni dua gani utasoma. Hapo maelekezo dua utakazosoma kulingana na changamoto unayopata katika maisha yako. Majina yake matatu ambayo kwamba amepewa na babake ilikuwa anaitwa Abdillahi ibn Uthman ibn Amir. Abdillahi ibn Uthman ibn Amir. Hebu rudia.
Abdullahi ibn Uthman ibn Amir.
Mashallah, hiyo ndio jina la nani?
Abubakar Siddiq.
Sasa mimi naomba tukupatie zawadi ya kushirikiana na sisi. Uko tayari kuipokea?
Insha Allah.
Haya. Zawadi ya kushirikiana na sisi ni hichi kitabu hapa. Hebu tusomee hapa juu kumeandikwa nini?
Silaha 40 za muumini.
Mtunzi nani?
Mtunzi Sheikh Murdin Kishki.
Unamjua?
Kishki namjua.
Sawa sawa. Kwa hicho ni kitabu unasoma dua hapo, umeelekezwa ukiwa na tatizo lipi unasoma dua ipi, ukiwa na changamoto ipi unasoma dua ipi.
Insha Allah.
Na ikiwa wateja pia unahitajia wasongamane hapa, kuna dua pia utaangalia hapo ndani usome.
Zimo. Kweli nakubali maneno yako.
Lakini tusome dua kwa sababu tuna shida, tunasoma dua kwa sababu ni ibada.
Sawa sawa.
Unatoa neno gani la shukrani kwa kipindi chetu hichi?
Nashukuru sana. Allah ajalie mtoe elimu kama kawaida, kama mnavyoona maswali yenu mazuri ya kidini. Inshallah jitahidini sana.
Unatoa neno gani la shukrani?
Kwanza tunafurahi kuja katika visiwa vyetu hivi kwa kuweza kuendeleza katika jambo hili la dawa na pia kutuuliza maswali sisi Waislamu kwa ajili ya kupata faida na manufaa katika dini yetu. Na kuna mengi ambayo hatuyajui, lakini hivi ambapo mnavopita mitaani mtaa kwa mtaa, walau tunapata kujua na kuelimika na kujifunza mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Aha. Kwa hiyo karibuni sana, na sisi Waislamu tumekupokeeni, tupo kwa ajili ya kupata manufaa na kunufaika na elimu hii inshallah.
Unatoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV na kipindi chetu kama hichi DAA'WA MTAA kwa Mtaa, unatupatia maoni yapi?
Nashukuru kwanza kukutana na Maalim Bahero leo, namsikia sana huyu na nina hamu naye kumuona leo, kumpata live nina furaha zaidi. Sasa nashukuru kwamba kutupa elimu hii, ni elimu ya bure waliotupa wao, ni jambo zuri sana. Tunamuomba hili jambo liendelee mtaa kwa mtaa kila siku, asichoke kutupa dawa kama hizi. Inshallah.
Sawa sawa, shukran sana ndugu mtazamaji, walillahi alhamdu, tuko Unguja ukipenda Zanzibar, na huyu ndo kaka yetu ambao kwamba ametimisha kipindi chetu. Walillahi alhamdu, Waislamu ni wengi, lakini kidogo tumekutana na changamoto kadhaa kuweza kupata wenye kuwahoji. Ndio ukaona kipindi chetu cha DAA'WA MTAA kwa Mtaa tumekianzia mara hii Darajani, lakini tumekimalizia hapa Kikwajuni. Walillahi alhamdu wal minna. Mpaka hao watu kutimia kufika watatu, bila shaka tumehema sana.
Kila tunayemwendea kuambia staki, siko tayari, siwezi. Imetupatia changamoto, lakini alhamdulillah mwisho wa kuisha tumeweza kufikia lengo letu na kuhitimisha kipindi chetu. Mimi mtangazaji wako ni Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda Abu Abdul Kafi. Nyuma ya kamera tulikuwa naye Omar Idarus, na tunamshukuru sana mwenyeji wetu Mbaruk ambao kwamba yeye ameweza kutusupport na kushirikiana na sisi na kutuelekeza kwa kila vichochoro na kila nyanja kuweza kuhitimisha kipindi chetu hichi DAA'WA MTAA KWA MTAA. Mpaka hapa nawaambieni ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.